We Dama, unakujia hawa viumbe wako lini? Hapo ni watoto wako mnazungumzia?
Mm.
Okay. Kwani unamjibu unamwambia mama, nipe muda najaribu kupanga vile nitarudi kwangu.
Kwako wapi? Kwako wapi?
Mama yako akakuuliza the same thing, akamuuliza kwako wapi na Derrick ama Benjamin.
Kwako wapi?
Sasa mam, utashinda ukinikumbusha mambo ya Benja. Mama yako akakuambia nani alikutuma upate mtoto mwingine na watu wajielewi?
Hey, congratulations.
Ukatoka kwa ndoa yako mzuri, sasa ona unahangaika.
Hiyo ni wangu kweli? Ona.
Hello angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let us make sure we take the banger to 2,000 likes. Let us also make sure that we really, really do subscribe to this channel so that we can get to where we want to go. And of course, kama kawaida, I am still in the Garden of Eden. Niko hapa na familia ya Mr. Derrick na mke wake. Na Mr. Derrick, unaniambia wewe with your wife mumekuwa pamoja for 1 year now, na this is not your first relationship, si ni kweli?
Kweli.
Before yeye ulikuwa na Mama Zawadi ama Damaris hapa ambaye mlikuwa mumekaanisha na yeye for 11 years na sasa muliseparate 2 years ago, right?
Yes.
Between you two mlikuwa na watoto 6. Wewe unaniambia wakati muliseparate you went with 2 children, ukaacha watoto 4 na baba yao, si ni kweli?
Ni ukweli.
Yes, and you are saying the reason why you left the house ama ndoa yako na mume wako ilikuwa ni kwa sababu mume wako ilifika wakati sasa amekaa tu hapo kwa mlango, hataki kusaidia kazi, hataki kujua mtakula nini, hataki kujua mnalala aje, hataki kulipa rent, hataki kushughulikia chochote. Sasa wewe ukashangaa utakaa hapo na watoto wako wateseke, wewe ndio unaenda kutafuta vibarua kila wakati na uko na mwanaume. So unaniambia ulitoka ukaenda kwenyu nyumbani so that aamuke kama mwanaume ajue anafaa kuprovidea familia yake, si ni kweli?
Ni ukweli kabisa.
Na sasa wewe umerudi hapa siku ya leo unasema unashangaa mtu sasa amejiinua kidogo, ako na pesa kidogo ambayo inaweza ikasaidia watoto wake na ikusaidia wewe kama mke wake, lakini instead of him coming to look for you, yeye anachukua mwanamke mwingine anaweka kwa nyumba, na sasa unasikia ati wanataka kuoana, and you cannot allow that.
Mm. I can't allow.
So you are coming back here so that you can go back with your husband.
Exactly. I want to go back to living with my husband.
That yes.
Mm.
Lakini wewe mzee unasema mm-mm. Mambo yako na yake iliisha miaka 2 iliyopita.
Hiyo iliisha, hiyo iliisha.
Alikufrustrate, alikubeba ndogo na hautaki mambo yake tena.
Sana. Sana. Sitaki mambo yake tena.
Ume move on na mke wako ambaye ni huyu hapa. Okay?
Na hivyo ndo niliamua.
Aha.
Na hivyo ndo niliamua, na hivyo na hiyo na hiyo. Sibadilishi.
So wewe hauoni kama kuko na chance ya nyinyi wawili kusuluhisha maneno yenu?
Hata haiwezekani. Haiwezekani hiyo.
Kwa sababu gani? Kwani mlikuwa mnaishi aje?
Yeye kila kitu alikuwa ananyimana, kila kitu. Hata kwa kitanda anakunyima mwaka mzima. Uko na mtu kwa nyumba huwezi mshika.
Tafadhali.
Wacha mimi niongee.
Tafadhali Baba Zawadi.
Wacha mimi niongee. Wacha mimi niongee. Wacha mimi niongee. Wacha mimi niongee. Wacha mimi niongee.
Nimekupa muda.
Anakunyima kwa kitanda. Mmekaa naye miaka 2. 11 years hiyo hata kuzaa yenye tumekuwa tunazaa. It's like tu ni kama kulazimisha tu.
Watoto 6 ni kulazimisha.
Mimi nashangaa sana akisema ya kwamba namnyima. Kumbuka ni 11 years na watoto ni 6. Fanya hesabu.
Yeah.
Baada ya mwaka unapata mimba. Baada ya mwaka unapata mimba.
Hata yeye anajua vizuri.
Alafu aseme hapo ati nimemnyima mwaka moja. Hapana, haikukuwa mwaka moja.
Yeye hata kumshika.
Wakati nilianza kukua mgumu ni wakati wa mwisho mwisho kabla nitoke, kwa sababu hata chakula peke yake hujakula, unalala njaa, na mtu anataka nini kitandani?
Wewe wachana na mambo ya chakula kwanza, tuko kwa mambo ya sex hapa kwanza.
Mtu anataka nini kitandani? Mm. Uta have sex na hauna nguvu, hujakula kweli? Eh?
Nguvu gani? Nguvu gani? Na alikuwa anashindwa.
Hakuna kitu yenye ameleta.
Anashindwa.
Hata kwa kitanda mara moja ameshindwa. Raundi moja ati nimechoka.
Hakuna kitu ameleta, tujakula chakula imekuwa kidogo, nimepewa watoto peke yake. Mtu anakuja hapo anaanza kukushikashika.
Hakuna.
Eh?
So ulikuwa
Wewe Wanjiku unaweza kubali kama ni wewe? Eh?
unakataa kumpatia his conjugal rights kwa sababu he was not providing?
Kwa sababu nilikuwa na njaa wakati hiyo.
Okay.
Get it right. Kwa sababu wakati huo nilikuwa na njaa.
Njaa gani?
Nimeenda kitandani bila kitu.
Angalia.
Yeah?
Wanjiku.
Nasikia njaa.
Yes.
Wanjiku, kama anasema njaa na nilikuwa niwapatia okay ya kuna duka iko tu hapa kando yetu.
Ndio.
Kamwambia unaweza enda kuchukua kitu yoyote hapo kwa duka na kuja kulipa. Hawezi. Hata yeye mwenyewe kwa nyumba.
Sasa anaposema hiyo maneno ya kwenda kuchukua vitu kwa duka, tulikuwa tunaenda kwa duka tunachukua vitu. Tunapochukua vitu kwa hiyo duka halipi. Unaanza kuongelewa kila mahali, unaongelewa ya kwamba huyu ni kuchukua tu, huyu mpaka
Unadanganya. Hakuna.
Kukopa.
Hakuna.
kukopa kila saa,
Hakuna.
Yeah.
kukopa kila saa, mpaka wewe unaenda deni hailipwi, mpaka unaenda ukishaosha, badala ya kununulia watoto chakula unaenda unalipa na ni yeye mwenyewe amekudanganya kwamba nenda ufanye nini.
Na walipi deni. Okay. So we unakopa madeni lakini we bado ndo unalipa.
Hapana.
Exactly.
Okay.
Muulize.
Huyu mwanaume hana ukweli kabisa, hana ukweli.
Sisi tutajua ukweli hapa.
Eh?
Ndio sababu tuko hapa.
Aseme ukweli.
Yes.
Eh?
Si ndio?
Yes.
Wanjiku, si umekuja kwa sababu ya ukweli?
Aseme ukweli.
Twende.
Alikupigia simu ukuje kwa sababu ya ukweli.
Yes.
Aseme ukweli.
Sasa wewe ngoja mimi niongee. Ngoja kwanza mimi niongee. Ukweli itajitokeza tu.
Nimekupa muda.
Mimi nimesema kwamba kitandani ulikuwa unisaidii. Unaona? Na mimi nimepata na mtu mwenye amekuja kusaidia.
Okay.
Ulishindwa kazi, kuna mtu mwenye amekuja kusaidia kazi. Sasa usikazani unataka kurudi kwa nyumba yako na hakuna nafasi yako. Hakuna nafasi yako juu tayari sisi tuko kwa process ya wedding na tumejipanga na hakuna kurudi,
Hakuna kurudi kabisa.
Hiyo harusi haifanyiki.
nafasi yako hakuna.
Mimi na watoto wangu 6 tutapanga line kwa kanisa. Na uniambie bibi ni yupi.
Mtaingilia wapi? Wanjiku, yana
Hakuna legal marriage wako nayo, hakuna hata karatasi, hakuna inaonyesha yani walikuwa wako married. Sasa hapo mimi haizi ni kama stay haizi nishtua.
Ilikuwa tu come we stay. Okay.
Hakuna kitu inanishtua hapo hivyo.
Unajaribu kusema come we stay, lakini huangalii watoto. Eh? Na hata tukienda legally, afadhali mimi niko na watoto na wewe uko na watoto wangapi wake? Uko na watoto wangapi wake? Isipokuwa wale chokora umeleta kwa nyumba, hauna watoto wake kabisa kabisa kabisa. Hakuna hata mtoto mmoja. Hata kwa kina bwanangu unajipendekeza. Unaenda unaambia my in-laws ya maneno, ho, huyu alifanya hivi, huyu yuko hivi, ati mimi nilikuwa malaya, nilikuwa naleta wanaume.
ako na proof.
Proof gani
Umalaya ilikuwa ni
Ako na
ulikuwa
ukweli,
proof.
nayo?
ulikuwa na umalaya.
Eh? Na wananipenda kwa in-laws wangu.
So huyu anakusengenya kwa in-laws wako.
Na ujue Wanjiku wananipenda, bado wananipigia, wananiambia ile chokora imesema hivi na hivi na hivi na hivi, na wewe ndio umeenda huko ukaongea, lakini bado napigiwa simu naambiwa ni hivi na hivi na hivi.
Ngoja ngoja nikwambie. Huyu mwanamke kitu yenye niko naongea, yenye mume wangu akanaongea ni ukweli. Huyu mwanamke alikuwa ni malaya na bado ni malaya, si ati aliacha.
Uliniona kwa sababu uliniona.
Yenye niko naongea ni ukweli.
Uliniona.
Ulikuwa malaya na bado unaendelea na huo umalaya, na hakuna nafasi yenye utakuja ati unasema ati unasimamisha ati harusi.
Ataingia wapi?
Unasikia?
Nakuuliza, uliniona huo umalaya unajaribu kuongelea ya kwamba nilikuwa malaya. Uliniona, uko na proof, ndio kwa sababu unaenda kuambia my in-laws. Kwa nini wananiambia? Hawakupendi hata kidogo.
Wacha nikwambie.
Eh? Na wacha nikuambie, iko
Ngoja ngoja niongee.
Yeye ndio
Hebu
wanapanga
wampendi.
sikiza,
utatoka kwa hiyo nyumba.
Yeye ndio wampendi.
sikiza.
Watakutoa hata kabla nikuje nikurudi hapo.
In-laws wanapanga kumtoa.
Wanapanga huyu atatoka.
Okay, so you are still in communications with your in-laws.
Atatoka. We are communicating kwa sababu wananipenda na
Okay.
Ngoja ngoja
wanasema wewe ndio bibi halali.
Hawampendi huyu.
nikwambie kitu moja.
Hawampendi.
Ngoja.
Hawampendi watu wenyu.
Hawampendi.
Wananipenda.
Okay.
Wampendi kabisa.
Kwa nini wananipigia simu? Ni kwa sababu wananipenda.
Wewe wanasemanga wewe ndio unawapigia simu.
Kama wananipigia, hao wenyewe ndio wananipigia.
Wewe ndio yeye ndiye anapiganga simu.
Okay.
Wananipigia simu, hakuna kitu kama hiyo.
Yeye ndiye anapiganga simu huko kuuliza nini inaendelea.
Mimi sipigi simu, wenyewe ndio wananipigia simu. Wananiuliza unaendelea aje in-law, habari ya watoto wetu wenye ulienda nao, eh? Wananipigia na wananiambia rudi, watoto wanateseka.
Yani
Hakuna kuteseka, watoto wangu wanateseka.
Unaona?
Wako sawa sana.
Watoto wangu wanateseka.
Huyu mwanamke, ngoja ngoja nikwambie kitu moja.
Watoto wangu wanateseka.
Huyu mwanamke alikuwa ni mchafu sana.
Okay.
Imagine yeye anaweza vaa vizuri, akule vizuri, lakini haezi ona maslahi ya watoto wake, hajali bwanake, hajali nini.
Watoto wangu hata ajali.
Yeye tu binafsi ulikuwa unajionea tu wewe mwenyewe. Nani hakuwa anajua wewe ni mchafu? Kila mtu alikuwa
Nakuuliza.
Hata kunifulia mimi hawezi.
anajua ni nini. Hawezi.
Hakuwa anakufulia nguo?
Mimi bwana yake hawezi.
Hey.
Huyu mwanaume ni
Badala yake mimi ndio nifue.
Wewe ndo ufue.
mgonjwa, huyu ni
Mimi ndio ananibadilisha.
Alafu
Okay.
mwanaume.
anachukua mpaka nguo zake za ndani anarushia mwanamume aoshe. Nani anaweza fanya kitu kama hiyo sahi? Nani anaweza fanya?
Na nilikuwa ninafanya Wanjiku, nilikuwa ninaosha.
Nani anaweza vumilia mtu kama huyu?
Ulikuwa unaosha nguo zake za ndani?
Nilikuwa naosha.
Okay.
Wanjiku, nataka kukuuliza swali.
Yeah.
Kama mimi ndio natoka naenda kufulia watu vitu, huu mwanamke anaweza sema aje mimi nilikuwa mchafu? Mimi ndio naenda nafua natengeneza nyumba za watu kama nyumba tatu kwa siku moja.
Ona. Ni kwa sababu ya tamaa.
Kwangu kwenyewe nimetoka kama nishamaliza kazi yote.
Ni sababu ya tamaa.
Lakini ati kusema mimi ni mchafu, mchafu hivi, angekuja kulalia hicho kitanda kama mimi ningekuwa mchafu, hangelalia kitanda changu, angeenda kutafuta kitanda chako ufanye nini ulalie.
Angalia Wanjiku, Wanjiku.
Watoto wananiambia kitanda changu ndio unalalia, hata huna adabu kama mwanamke.
Unaona nini? Wewe yani unajua sasa ukipishana na mimi ni kama, alafu kitu ingine, yani unasema ati unapigiwa simu ati wanakuambia hivi, ili hali unajua ukweli familia inakuchukia.
Hawampendi.
Mbona usiseme ukweli? Mother in law hataki story. Kwanza mother in law akijua hii story inaendelea, sijui hata naweza mfanyia nini.
Atafika hapa mbio mbio. Mama atakuja hapa chap chap.
Sijui chenye anaweza fanyia huyu mwanamke.
Mama atakuja hapa mbio.
Imagine yani anasema kama mtu wa mwisho mwenye anataka kukutana na yeye ni wewe.
Nakuuliza, wacha nikuulize.
Okay.
Hiyo mada leo huyo unaongelea kwamba hujui hata sijui ufanyi nini. Wewe unajua ameshakuja mpaka nyumbani kuona watoto.
Mother in law ninamjua vizuri sana. Unasikia? Ninamjua vizuri sana. Na alisema huyo mwanamke anaweza fanya kila kitu ati ajirudishe, aseme uongo wote,
Amekuja mpaka nyumbani kuona wajukuu wake. Eh?
Hawezi.
lakini mimi sitakubali. Hivyo ndiye alisema, umesikia?
Taki.
Okay. So mother-in-law hamutaki.
Mother in law ananipenda.
Hamtaki kabisa,
Amtaki, amtaki
Your mom hataki huyu
alikataa.
kabisa
kabisa.
Hataki.
kabisa, amtaki.
Ananipenda, ananipenda.
Aliacha watoto.
Hataki.
Kwanza alimwambianga last time aliniambia nikwambie ufute namba zake, hataki umcall.
Okay.
Mwenyewe ndio huwa ananipigia.
Mwenyewe ndiye anajipendekeza akipigia masista wa huyu simu akiwaulizia nini inaendelea.
Yeye ndiye anajipendekeza.
Okay.
Na walimkataa, walimkataa.
Mother in law ananipenda, Wanjiku, unasikia?
Lakini yeye anasema ati mamake hakutaki.
Ashakuja
Hata ndugu zangu, hata dada zangu, hakuna mtu anamtaka.
mama yangu ananitaka. Anamtaka. Eh?
Yaani anajipendekeza kwenyu.
Mama yangu ananitaka.
Yeye ndiye anang'ang'ana kupiga simu nyumbani.
Hata akipiga simu kwa mother in law hamtaki. Ni nini sasa?
Na kama hantaki mbona hashiki?
Ona hata anashindwa kuongea.
Hakosi anashika hiyo simu na anakishika ananiuliza mtoto wangu ukoje na wajukuu wangu wakoje?
Ako hii ni ngoja, hii ni uongo yote yenye uko unaleta hapa hivi.
Eh?
Juu wewe kweli unachukia. Unajua kweli nikisema mtu anachukiwa, anachukiwa ile ya ukweli kabisa.
Ya ukweli kabisa.
Wewe mwenyewe ni mchafu, wewe mwenyewe ni mchafu, imagine.
Wewe sasa ndio unapendwa. Wewe mwenyewe mimi ni mchafu ukakuja kulala kwa kitanda changu, ukaingia kwa nyumba yangu.
Yaani hakuna responsibility yenye unaweza fanya kama mwanamke.
Si mngehama mwende nyumba nyingine kama mimi ni mchafu?
Atuhame na mimi ndo nilijenga.
Eh? Kama mimi ni mchafu.
Aje sasa?
Eh? Jenga yako ukae huko ndani uone utengeneze yako mzuri. Kwa nini unakuja kwa yangu? Eh? Hiyo nyumba bwanangu alinijengea mimi, hakujengea chokora na watoto wa mwanaume mwingine.
Okay.
Eh, kwangu narudi.
So
Na mimi nimesema
Waseme nini waseme nini tuongee siku ngapi?
ngoja.
365 days mimi ninarudi wapi? Kwangu, kwa bwanangu. Na ninakuja na wale watoto wawili tulee.
Na mimi nimesema hivi, hii harusi, unaona, hii harusi inaenda kufanyika na huyu mwanamke hata kanyaka kwa boma yangu. Kama ni watoto utawaleta ni walee. Umesikia? Hao watoto wawili walete ni walee.
Wale watoto wangu niliwawacha huko wanne, unashinda umewachapa. Jirani ameniambia wako na Max, wako na kila kitu, kila mahali wamechapwa huku nyuma. Eh? Hata baba yao, eh? Ninajua anajua hii maneno kwa sababu jirani ameniambia. Jirani aliniambia vizuri, tafadhali watoto wangu wachana nao, toka kwangu na usilazimishe,
Wewe huyu hana watoto huyu.
Unasikia? Unasikia?
unalazimisha watoto wangu.
Aje sasa?
Ngoja.
Juzi niliongea na watoto wangu kwa jirani, unalazimisha watoto wangu wakuite mama.
Ngoja, ngoja. Ngoja nikwambie kitu moja.
Wewe unafanana mama?
Ngoja nikwambie kitu moja.
Wewe unafanana mama kweli?
Watoto
Hao watoto wenyewe wanani kidogo kidogo.
Wewe ni maid, wewe ni maid, wewe ni maid,
Hao watoto ngoja. Hao watoto wenyewe wananiita mama kulingana na venye na watreat. Umesikia? Si ati mimi na waforce waniite.
wewe ni maid, wewe ni kijakazi ya watoto wangu.
Umesikia? Kulingana venye na treat watoto vizuri.
angalia, angalia.
Walinde wafanyie nini, lakini usiwaambie wakuite mama.
Babe, sikia. Sikia, sikia kwanza.
Mimi ndio mama yao.
Sikia, huyu anasema ati watoto, anasema sijui watoto wangu, watoto wangu, sijui watoto wangu. Anajibeba hapa watoto wangu. Mwenye hata chakula kuprovidea wale watoto anawaonjesha.
Ilikuwa ni shida.
Mimi mwenyewe ananinyima chakula. Ametoka kwenda kutafuta, lakini hata sisi kama familia yake haiwezi kutulisha.
Nataka kukuuliza kitu Wanjiku.
Wewe ngoja kwanza.
Nataka kukuuliza kitu.
Ngoja, ngoja.
Ngoja ngoja ndio kuniambia nini? Na wachana.
Amepanga sahani hivi, yeye ukiangalia chakula amejaza kwa sahani yake nti. Mimi sijakula. Hata Wanjiku, hata kama sikuwa na kazi, si unapatianga mzee wako chakula.
Kweli.
Lakini huyu mama hana utu kabisa na anajiita mwanadamu. Huyu si mwanadamu huyu.
Huu mwanaume ni muongo.
Okay. So wakati wewe kazi yako iliisha hauna chochote, yeye akitoka kutafuta apike, wewe upewi chochote.
Nanyimwa.
Chakula alikuwa anakula.
Nanyimwa, nanyimwa.
Hiyo ni uongo wamepanga.
Nanyimwa.
Chakula alikuwa anakula.
Hakuna kitu kama hata kila mtu alikuwa anajua kitu yenye inaendelea kwa hiyo boma.
Hata pasta aliniita ananiuliza hiyo maneno. Nikamwambia chakula alikuwa anafanya nini? Alikuwa anakula.
Wacha uongo.
Eh? Si angekuwa amekufa. Ona vile anakaa, angekuwa amekufa. Saizi ndiye anakaa vibaya hivi kwa sababu hapewi chakula.
Ah, mimi nakaa vizuri.
Kila mtu alikuwa
Eh?
Okay.
unaona?
Alikuwa anakaa vizuri kitambo.
Unaona? Kila mtu alikuwa anajua tabia zako venye zinaendelea. Umesikia? Hata sasa ukijifanya tunajirudisha tu, oh, wedding sijui nini, my dear, hautafaulu.
Karibu karibu, sijui nini.
Na kwa hiyo boma ndio urudishe hiyo uchafu yenye ilikuwanga hapo. Hiyo laziness yako urudishe hapo hivyo.
Kwanza wacha kuniita my dear.
Ah, unasikia?
Sikai kama mtu wa familia yenu.
Huyu ni wazimu huyu.
Oh, ni heshima nakupea, ni heshima ninakupea
Sifanani kama wazimu alikuzalia watoto.
Huyu ni
juu mimi si
Wazimu
wazimu.
kama wewe.
alikuzalia watoto.
Huyu ni wazimu huyu.
Wazimu alikuzalia watoto. Umeenda kutafuta mama mwenye ametoa watoto nje. Kichwa yako ni mbaya wewe.
Wewe ukiangalia mimi nakaa mama, mimi ni msichana.
Wewe ni wazimu.
Ona huyu, jilinganisha mimi na wewe.
Umeshazaa, ukishazaa we ni mama.
Nani anakuambia ati ukishazaa wewe ni mama?
Ukishazaa wewe ni mama. Eh?
Hata hiyo knowledge ya shule huko nini?
Na kwa nini unaweka watoto wangu wakuite mama?
Mimi chenye ninakwambia, ngoja.
Unaona?
Chenye nimekwambia watoto wananiita mama juu the way ninawatreat vizuri.
Anawatreat vizuri.
So watoto wao wanakuita
Si ati ninawaforce.
Find out.
wewe mama. Okay.
Na watoto wananipenda zaidi hata nini?
Find out. Watoto wanateseka.
Hata
Hata ukitaja jina ya mama yao wanaanza kulia. Ni nini?
Find out watoto wanateseka.
Hawataki mama yao.
Hawataki kabisa, hawataki hata, yani hawataki jina ya mama yao.
kwa sababu venye anawatreat. Kama ni nguo anawavalisha viatu, ukitoka tu uko unasikia dadi, mama ameniletea sijui nini, mama ameniletea sijui nini. Na wewe unajua
Imagine watoto shule, hakuwa anajua watoto kama wanaenda shule. Yeye hashughuliki. Hata kuamsha asubuhi watoto waende shule, yeye hashughuliki kabisa, hajui. Hakuna kitu.
Watoto wangu nilikuwa nashughulika.
kazi
Nilikuwa nalipa,
Hakuna.
ni kujiweka tu kukaa hapo.
ninaamka mapema, ninatengeneza watoto wangu, nawekea chakula hapo, ninaenda kazini kuwatafutia.
Watu ngoja. Hakuna hata watoto wakifukuza school fees ama pesa ya mtihani hauko unalipia.
Nilikuwa nashughulika.
Heri uende heri uwe hakuna.
Nani alikuwa anashughulika? Mwenye hana kazi, mwenye hana kazi, mwenye hakuwa na kazi. Saizi tu kupata kipato kidogo ndiye ana.
Heri angalia, heri angechukua hiyo pesa ya wanaume anunue nguo yake ang'are, lakini haezi lipia watoto wake shule. Watoto wanafukuzwa, wanakaa kwa boma.
Nilikuwa nalipa. Ulipata balance ngapi?
Imagine mtoto hakuli, halali vizuri, nini shule which kind?
Wewe mwanamke ulipata balance ngapi ya watoto wangu katika shule?
Ngoja, unaona?
Watoto wangu hawakuwa na balance yoyote.
Alikuwa na
Lakini nani,
Nilikuwa
balance mingi.
ngoja kwanza, nani anafaa kukuwa anashughulikia balance fee ya watoto?
nalipa. Alikuwa anafaa kukuwa baba lakini hashughuliki kwa sababu ana kazi. Asubuhi anaamka anatoa kiti anataka kukaa pale pale nje.
Hakuna
Yeah.
Na hiyo ndio sababu ya mimi kutoka kwangu ndio
nasima Wanjiku, wacha nikuambie, unajua mama alikuwa analipanga fee.
awajibike.
Hawana balance.
Okay.
Alikuwa analipanga hiyo fee yote.
Nani huyo? Your mom.
Mama yangu.
Okay.
Because sometimes nilikuwa sina,
Ati mam, wewe mwanaume
Aha.
nikimcall, wewe wachana, sija kuongelesha.
mkubwa ati mam.
Wacha uongo yako,
Wewe mwanaume
Mimi sija
nyamaza kwanza.
mkubwa ati mam, hata ujui ilikuwa
kuongelesha, mimi sija kuongelesha.
Nyamaza.
inalipwa aje. Mimi ndo nilikuwa
Wewe hata sija,
Nyamaza.
nalipa.
si wewe ndio ulikuwa unalipa.
Wewe mwanaume mkubwa ati mam.
Hata ukienda kwa ofisi huko majina wameandika kwa ile vitabu za kuripoti.
Nyamaza kwanza.
Hakuna jina yake hata moja iliyoonekana pale. Hati alikuwa na report huko. Walimu hawamtambui huko, wanatambua mama yangu huko.
Yaani ukishavalisha watoto matambara ni hivyo. Na huko unashtuka.
Mimi watoto wangu wavae matambara.
Imagine alikuwa na treat watoto kama si wake.
Mimi watoto wangu wavae matambara.
Hata mpaka wakati nilirudi watu wanauliza kwani we, ngoja nikwambie, walikuwa wanavaa matambara.
Wewe mwanamke nauliza, mimi watoto wangu wavae matambara. Utatoka kwa nyumba yangu.
Hizo ni nguo ndio nilipata nazo watoto. Ndio nikakuja at least nikaanza
Utatoka kwa nyumba yangu.
Atoki,
kuwanunulia.
Umetesa watoto wangu ya kutosha.
Ni nini?
atoki,
Unapiga watoto wangu.
atoki.
Unatesa, na nimekuambia ni police case.
Hakuna kitu ilikuwa nasaidia watoto.
Na nimekuambia evidence iko.
Haina shida.
Hakuna,
Nimekuambia ni police case na
Haina shida, unaona?
hakuna, hakuna, haendi,
evidence iko. Utaenda huko, eh? Na uta make sure umelala ndani.
Unaona? Mimi najua, ngoja nikwambie, najua nimefanya kwa uzuri, nimekulelea watoto wako vizuri kama tu mwanamke mwenye pia alizaa ama mwenye atakuwa na watoto, lakini hauna asandi, unakuja na matusi unaongea. Na wacha nikwambie, hautafaulu kuingia kwa hii ndoa. We utarudi kwenye ulikuwa unafanya kwa malaya.
haezi. Utaingia wapi?
Nakwambia
Utaingilia wapi?
Utarudi huko. Na hiyo harusi ita happen,
Utaingilia wapi?
saizi hiyo mapato kidogo ndio inaongea kwa kichwa chako.
umesikia? Harusi ita happen mbele yako.
Saa hiyo mapato kidogo ndio inaongea kwa kichwa chako, lakini haujui.
Hawezi ingia. Ni sawa. Lakini hautaingia.
Haujui. Nakuambia narudi kwangu, mimi narudi.
Hautaingia, hautaweza. This time hutaweza.
Mimi nimesema hakuna kwenye anarudi.
Narudi.
Nimesema na nimemaliza. Na hata hao watoto sasa hata anza uita watoto wakuja hapa.
Na mimi nimesema narudi.
Hawezi kurecognize kama wewe mama yao.
Mimi
Wakimwona kwanza wanatoroka.
Wananijua mimi.
Wanatoroka, hawamtaki.
Si hajawaona for 2 years now.
Wanamkata, wananiuliza dadi ni nani?
Hata kama sijawaona Wanjiku, mimi nawaongelesha kwa simu.
Huyu ni nani?
Unaona watoto wangu?
Yeah.
Nawaongelesha kwa simu, hata ajui Ni lakini huwa napigia, kuna jirani tunaongea, napea watoto simu, tunaongea.
Okay. Okay. Hauwezi ukapigia baba yao wape watoto simu muongee?
Na mbona huwezi piga simu direct?
Sasa hapo
Hapana, siwezi pigia baba
Why?
muulize.
yao, siwezi pigia baba yao.
Sasa wacha nikwambie.
Sikia sasa.
Kwa nini? Kwa sababu
Unasikia na anasikia.
Kwa sababu ameoa, kwa sababu alioa bibi mwingine, na unajua hata afadhali angeoa msichana mwenye hajazaa, lakini nikaona huyu anaoa mpaka mtu mwenye ako na watoto wanaume different different, analeta kwa nyumba
hayatakubali uongee na watoto? Aha. Okay.
Wacha
kuchanganya na
Wewe
nikwambie, mimi bwana yangu alifanya nini? Nilikwambia bwana yangu alikufa na nilizaa tu na
Niko na evidence,
no.
bwana mmoja watoto wawili.
ndio nakwambia niko na hiyo,
Mimi sikuenda nifanye umalaya, my dear.
niko na evidence hiyo yote, eh? Niko na evidence.
Haina shida, haina shida.
Bwanako alikufa mwaka gani?
Atatuonyesha hiyo.
Mimi nimekwambia ngoja, like ngoja.
Bwanako alikufa mwaka bwanako alikufa mwaka gani?
Ngoja, wacha mimi nikwambie.
Bwanako alikufa mwaka gani?
Mimi nimekwambia sijaforce watoto wako kuniita mama. Umesikia?
Umeforce.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
Umeforce.
Kitu ya pili, wewe mwenyewe uchafu wako ndio ulifanya nini ukaenda uchafu
Mwenyewe alijitoa kwa
Mimi si mchafu.
unachukia
nyumba mwenyewe.
Miaka 11, miaka 11 uchafu, ulikuwa unakaa kwa uchafu mwaka 11.
Mwenyewe alitoka kwa mwenyewe ulitoka kwa nyumba.
Mtu anaweza kaa mwaka 11 kwa uchafu, eh?
Mimi kwani nilitoka kazi muda gani?
Yeah, unaweza ngoja kidogo kidogo.
Umeona huyu mwanamke amekuja amekudanganya.
Mtu anaweza
Nilitoka kazi muda gani?
Na ujue bwanake alikufa ukimwi.
ngoja, mtu anaweza kuvumilia, ngoja,
Utakufa ukimwi. Wacha kunishika.
Wewe ndio una ukimwi.
Wacha kunishika.
Wewe ndio una
mtu anaweza kuvumilia alafu
Wacha kunishika.
ukimwi.
achoke. Alikuwa anakuvumilia kwa 11 years, alikuwa anamvumilia na akachoka, akaona hakuna different.
Bwanake wacha nikueleze, bwanake amekufa ukimwi.
Ni nini?
Eh?
Eh? Bwana yake amekufa ukimwi.
Bwana yangu alikufa juu ya accident, wacha nikwambie.
Ndio hiyo unatafuta.
Yeye ndiye ako nayo.
Wewe ndio unameza dawa, wewe ndio unameza
Yeye ndiye ako
Nimemeza dawa
dawa.
nayo.
gani?
Na ndiye anataka kutuletea.
Hii mwili ni ya dawa.
Eh.
Nilitoka kwako na hii mwili mzuri.
Wewe ndio uko nayo, ndio unataka kutubeba utuletee.
Nilitoka kwako kwa na hii mwili mzuri.
Hautoboi, hautaingia.
Tunaweza enda hata kupima saa hizi. Nilitoka kwako na mwili mzuri. Tunaweza enda kupima. Eh? Sina ugonjwa kabisa.
Alafu unakuja hapa, ngoja.
Na mbona unajilazimisha kurudi? Unarudi wapi?
Anakuja naanza kuniaccuse ati mimi
Narudi kulea watoto wangu.
Hakuna.
ninafanya nini? Ati mimi nachapa watoto wake. Watoto wenye ninawapenda hata sijawahi wakombanisha, sijawahi wafanya nini? Imagine watoto wananipenda excess. Hata hao watoto nikae nje 2 hours wanaweza anza kulia.
Watoto wangu, ukweli ni kwamba watoto wangu wanateswa.
Ona huyu. Ni nini? Na kila mtu anajua.
Nimeongea na watoto wangu kwa simu hivi, watoto wanalia, wananiambia mam, huyu mwanamke anafanya nini?
Hakuna kuteswa, watoto wanateswa.
Anatutesa. Chakula tunapewa kidogo, anapatia hao watoto wake.
Hakuna. Hakuna. Yeye anasema tabia zenye alikuwa anafanya.
So anapendelea watoto wake kuliko wako.
Hapana,
Wangu ndio.
Okay.
hizo ni tabia zenye wewe ulikuwa unafanya, ndio unasema hapa.
Mimi siwezi bagua watoto wangu.
Unaona? Angalia ile matusi yenye alikuwa anapea watoto wake, akifikiria mimi naweza fanya kitu kama hiyo, siwezi fanya. Umesikia?
Mimi siwezi bagua watoto wangu.
Na hakuna haja ati nijiexpress ndio ujue ati mimi napenda watoto wako.
Mimi siwezi bagua watoto wangu. Siwezi bagua watoto wangu.
Watoto wanajua wananipenda. That's why inamuuma watoto wakiniita mama, inamuuma sana.
Siwezi bagua.
So wanakuitanga mama, ni hao walijiambia ama ni wewe uliwaambia?
Watoto
Wenyewe.
Aliwaambia ati wamuite, mpaka watoto wananiambia ati anasema ati tumuite mam.
wenyewe juu wanaona venye ninawatreat.
Mam, huyu mtu anakaa mam kweli? Ukimwangalia, angalia kutoka juu kwa kichwa mpaka chini.
Na ndio amewalinda ni watu mpaka saa hii.
Mam. Eh?
Anawaforce wamuite
Amewalinda,
Wanjiku, Wanjiku.
mama.
nimelinda watoto miaka ngapi? Miaka 2 peke yake.
Wanjiku.
Ndio unaongelea.
Yes.
Unajua wakati alipotoka hao watoto hawakuwa watoto. Hawakuwa watoto hata ungesimama nao mahali ya kiafya, kimavazi, kila
Kiafya ama? Aha.
Yaani kila kitu.
kitu. Hakuna.
Ongea ukweli.
Haungesimama nao kwa watu kwa sababu hawako
Learn to talk the truth.
That is the truth.
presentable.
Wanjiku, kama ungekuwa na Bible saizi
That is the truth.
Eh?
ungempatia huyu mwanaume.
That is the truth.
Learn to say the truth.
He's telling you the truth.
The truth, ulikuwa kwa hiyo nyumba.
You are the one here who is lying.
Ulikuwa kwa hiyo nyumba.
You are the one who is lying.
Were you in that house?
Not him.
Akizungu ya class 3.
Kwenda huko.
Eh?
Na si anakuongelesha unashindwa
Were you in that house?
Hata hiyo yangu ya class 3 at least ina make sense.
hadi mpaka anashindwa. Yeye anashindwa kuongea.
Unlike you mwenye ulifika form 3 na hakuna kitu kwa akili.
Ati unlike.
Hey.
Eh? Enda shule, enda shule.
If you don't know the meaning of unlike, my dear, you will
Sasa hiyo ndio
Kwa
Google later.
watoto wangu wataanza kuongea.
nini ulitoka kwa nyumba yako?
Saa hii
Nini
Eh?
tunaongelea mambo ya watoto hapa hivyo, acha kujifanya una
ilikutoa?
Hata kupendwa upendwi.
change topic. Hey.
Unaona ananiuliza kwa nini nilitoka kwa nyumba?
Kwa nini ulitoa? Nini
Hey.
Eh?
ilikutoa? Reason ilikutoa ni nini?
Wewe mwenyewe ndio unajibandika kwa mwanaume.
Angekuwa anakupenda, angekuwa anakudefend saa hii.
Wewe mwenyewe ndio unajibandika.
Angekuwa anakudefend. Why is he defending me? Mbona ananidefend?
Wewe mwenyewe ndio unajibandika kwa mwanaume.
Hakuna kujibandika. Wewe ndio unakuja na force.
Wewe ni kupe.
Nasikia unajirudisha na force yenye hakuna na hauta make.
Wewe ni kupe. Unakuja kwenye kushajengwa.
Mimi chenye naweza kusaidia tu, leta watoto wakae na sisi na uendelee na umalaya yako.
Si ungeenda utafute kijana. Unakuja kwenye kushajengwa. Unakuja kwenye kushajengwa. Hapa you are not making it.
Uendelee na umalaya yako. It will make.
Enda kwa dictionary uangalie ati it will make.
It will make.
Mwangalie hiyo kizungu jamani.
Eh.
Na kuhurumia.
Mimi unajua nakuhurumia sana.
Unajua uko na few years ya kuishi juu hizi madawa naona ni kama zinataka kukumaliza, zinakupeleka mbio.
Zenye anatumia zinampeleka mbio sana.
Hakuna ugonjwa niko nayo Wanjiku.
Namkimbiza mbio kiakili.
Wewe ufanye
Mimi sina ugonjwa yoyote, niko very healthy.
Okay. Yes.
Eh? Hii maneno ni ile wenyewe wameanza kuongeleshana hapo.
hakuna kitu kama hiyo.
Eh.
Yeah.
Lakini I'm very healthy.
Wenye ulikuwa
Yes, you look healthy.
Yeah.
You look healthy.
unatembea nao.
Yeah, I'm very healthy.
Yes.
Na ninakwambia tunaweza enda kupima na tuone bwanake ndiye alikufa ukimwi.
Bwana ya huyu.
Hata no need tunapima nini?
Bwana huyu alikufa ukimwi.
So hakukufa kwa sababu ati ya ajali.
Accident, hakuna maneno kama hiyo, alikufa ukimwi. Nime find out.
Mimi nilienda matanga ya hakuna.
Ngoja.
Okay.
Mimi nilienda mpaka matanga.
Kwa hivyo kumaanisha mlikuwa pamoja.
Hey.
Mlikuwa pamoja hiyo wakati.
You were cheating on your wife na huyu mwanamke.
No.
See the way this man is.
No, he was not cheating on me.
Mlikuwa mnajuana.
Wakati tulijuana, nilijua ajue story yangu yote. Na akakuja nyumbani.
Okay. Na si no, ngoja kwanza, ametuambia yeye alienda matanga. So alienda aje matanga kama hamjuani?
Ulienda matanga aje? Ulienda matanga aje? Eh?
Sikia. Nilienda, unajua mimi nilimjua aje?
Ulienda matanga aje?
Nilimjua wakati niko desperate. Unasikia? Ndio nilimjua.
Okay.
Kama wewe umetoka umekimbia nyumba yako, kama inawaka moto, umeacha mtoto mdogo, umekimbia na wale wengine.
Huyu mwanaume hata make sense.
Eh?
Ha make sense kabisa.
Ati make sense.
Because I'm trying to understand why you cheating on your wife na huyu mwanamke.
Ha make sense.
Yeye ndiye ana cheat.
Cheating. He was cheating.
Yeye ndiye ana cheat.
He was not,
Mimi sijawahi cheat.
Yeye ndiye ana cheat.
ngoja.
Nimekwambia mimi ni mtu wa kanisa, sijawahi cheat.
Ati mtu wa kanisa.
Mimi ni mwa kanisa, sijawahi cheat.
Huyu anajificha kwa kanisa, huyu si kanisa.
Wewe ulikanyaga kanisa siku gani mwisho?
Hata ndio sababu niliacha mambo ya kanisa. Sitaki kwenda mambo ya kanisa because sitaki kucheat. Wewe unadanganya na unaenda kanisani na unadanganya.
Unaona? Ngoja, ngoja.
Sijawahi.
Hakuna cha nadanganya.
Sijawahi.
Unaona ile time tulikutana na yeye kama amepata kibarua. Mimi ilibidi nimpeleke wapi? Kwenye mzee wangu alizikwa, aone ukweli. Na wakati alifika huko akaambiwa story.
Mwenyewe amesema ya kwamba alienda matanga.
Umesikia? Yes, yeah. Ne, hiyo ni kama sasa ameenda matanga.
Mwenyewe
Sio hiyo ni
Na si
amesema alienda matanga.
ukweli? Si amesema ameenda matanga.
si alinipeleka huko kwao akaniambia huyu alikuwa.
Hizo ni story. Hizo ni story mlipanga hizo story ya kwamba
Ameenda. Hakuna kupanga.
Tulipanga saa ngapi?
wacha nikwambie, wewe unalea watoto wa
Kwani tulijua unakuja? Tulijua anakuja. Tulipanga saa ngapi?
Juu acha nikuulize, mtu imagine alikupigia simu mara ngapi urudi? Despite yenye ulimfanyia hivyo haukurudi.
alikuwa ananipigia ukiwa nakuuliza, alikuwa ananipigia ukiwa
Akakuja mpaka kwani si ulikataa? Ngoja, si ukakataa, ukakataa. Wakati ulikataa yeye pia alikuwa a move on.
Jibu swali, ulikuwa
Answer my question.
wakati unasema alikuwa ananipigia nikakataa.
anapigiwa no, I'm asking you, alikuwa anapigiwa simu ukiwa na yeye?
Muulize.
Yeye ndiye alikuwa
Muulize.
Mimi ndio nimesema alikuwa ananipigia simu.
ananiambia. Okay.
Mimi ndio
Yeye ndiye alikuwa
Sasa
nimesema nipigia simu.
ananiambia. Yeye ndiye aliniambia.
kwa nini unasema reported speech?
Niko ninasema kitu
Unajua ukweli gani iko hapo ndio unaongea?
Anasema ukweli kwa sababu nilikupigia.
Eh? Mtu wa class 3 atadanganywa kitu chochote.
juu venye ngoja. Juu venye
Hakuna.
Eh?
nimesikia watu
Mtu wa class 3
Lakini ana
wakiongea.
atadanganya kitu chochote.
Vile nimesikia watu wakiongea wengi ndio nikajua kweli huyu mwanamke basi ilikuwa ni ukweli vitu zenye ninaambiwa.
reason kuliko wewe. Na
So huyo hakukuwa mtu wa kutulia kwa ndoa yake.
Hakuwa wa
atuli.
Mimi ni
kutulia.
Okay.
wakutulia.
Haezi tulia.
Hakukuwa anapenda mzee.
Haezi tulia.
Sikia mwenye anasema, sikia mwenye anasema, malaya kabisa mwenye
Umalaya ndiye alikuwa anafanya kabisa.
Ni kuzunguka tu na maprado kuingia kwa boma.
amezaa na wanaume wawili.
Ati tumekujia mtu fulani, tumekujia mtu fulani.
Hii hata
Kuja kazi sijui ni boss gani atakuja kuchukua mfanyekazi, mosha nguo wapi?
Kwani boss haizi kuja kunileta? Boss haizi kuja kunileta? Boss haizi kuja kunileta niende eh?
Ulisikia wapi?
Boss haizi kuja kunileta?
Hakuna. Walikuwa tu na mambo zako.
hakuna kitu kama hiyo.
Eh?
Ye bora atoke, hajui watoto hata wameamka aje, wamekula aje, ni nini hivyo. Ameenda.
Sasa watoto walikuwa wanajishughulikia wao wenyewe.
Wenyewe wenyewe.
Okay.
Hata saa zingine we
Hata mimi sijui Wanjiku kwa nini uliniita hapa na ukaita huyu mwanamke. Kama ni
Si wewe ndio ulisema wakuje. Mimi sikuita mtu. You told me you want to come.
huyu mwanamke ako very unreasonable.
Ngoja kwanza. No, wait a minute.
how? We ndio kwa ni reasonable, not me.
Let us make one thing. Nyamaza, nyamaza. To make one thing clear. You told me you want your husband to be here na huyo mwanamke ambaye anajifanya anataka kuwa bibi yake.
I thought this is going to be, she's going to be reasonable. Lakini hata ni nini tuna reason na huyu mtu mwenye hata unaona shule hakuenda,
Ana reason kuliko wewe.
Okay.
anaongea vitu zake ati bwana aliniambia, bwana aliniambia, bwana aliniambia. Mbona hawezi kutumia common sense? Eh? Bwana aliniambia ndio kusema nini?
Wacha nikwambie. Mimi wakati nilifika kwa nyumba, maneno yenye aliniambia kweli, kuona venye watoto walikuwa kwa hiyo hali, nikaanza kujua
Hali yenye ilikuwa kwa
Watoto
sasa hizi
nyumba.
wangu saizi ndio wamekonda.
vitu ni ukweli. Kulingana na mother-in-law venye akaniambia, nikajua kweli ni ukweli. Maneiba venye wanaongea, ulikuwa unataka evidence nyingine itoke wapi? Nimeambia na mwada ni watu watatu na kitu inaonekana.
Na ni kitu yenye inaonekana. Kitu inaonekana iko wazi.
Watoto wenyewe mpaka wanalalamika.
Mzee alikuwa in what state wakati ulinini mulipatana na yeye kwa sababu
Okay, wakati nilifika hapo, sister yake ndiye alikuwa anasaidia watoto nini. Unajua sasa sister haizi saidia kama bibi, munaelewa tu.
Yes.
But previous sasa watoto wakaniambia hali yenye walikuwa wanapitia, hata kama ndio alikuwa anawasaidia, na mimi ilifika sasa ni catch up nianzie hapo hivyo. Tukaelewana mpaka yani saa hii watoto hata watoto wananitambua kama mimi ndio mama yao wa kuwazaa.
Wanjiku, hata nikwambie, watoto wangu saizi wamekonda.
Okay. Okay.
Mimi nilikuwa nakulisha watoto wangu balanced diet.
Hakuna kukonda, watoto wako walikuwa wamekonda.
Eh?
Hiyo 50 bob nilikuwa naachiwa pale, lakini nilikuwa naenda out of my way, nafulia watu, nakuja na
Ya umalaya.
Ati kufua.
chakula, na kulisha watu,
Out of his way.
Kufua gani?
watoto wangu balanced diet.
Malaya.
Saizi ndio watoto wangu wamekonda, watoto wangu wanashinda wamechapwa, watoto wakiniongelesha
Umalaya.
Unaona?
wanalia, eh?
Angalia.
Umalaya.
Hiyo maneno wanasema umalaya, hiyo ni maneno yao,
Wewe mwanamke, angalia hapa hivi.
Umalaya tu.
wanajaribu kufanya nini?
Angalia.
Mimi si mwanamke, mimi si mwanamke.
Wewe
Jua vile
Angalia hapa hivi.
kwani wewe ni
unaniita, jua vile
Umesikia?
mwanamke?
unaniita
Kwani wewe ni?
Angalia.
na ujue hapo uko
Kwani wewe?
Hey.
nilishapitia. Kwa hivyo respect me.
Wacha nikwambie. Unaona? Sasa ukikombea watoto na previous venye walikuwa wanaishi, watoto afya iko sawa, nguo ziko sawa, kila kitu wako na furaha, kila kitu.
Kabisa. Kila kitu wako chon. Hata mpaka mama yangu anasema ati sasa hawa ndio watoto.
Venye ulienda kila kitu ili, yani, wacha niseme happiness ilikuja kwa hiyo boma. Umesikia? Happiness ilikuja kwa hiyo boma.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ona huyu.
Okay.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa because wewe umetuambia you have evidences, oh, huyo alikuwa anatesa watoto, umetumiwa mapicha and everything.
Niko nazo. Niko nazo.
Nataka producer unisaidie na simu ya Damaris so that we can look at everything that you have gathered against this
Wacha tuone.
Is it necessary to look at the
family.
Tuone ni nani
Lazima tuangalie
phone right now?
anasema ukweli ama uongo.
tujue kama ni ukweli.
Ngoja kwanza, ati nini?
Is it necessary to look at the phone right now?
Ndio maana tuko hapa, si ni kweli?
Yes, it is necessary.
So
Tunataka tujue
Tujue nani
that kila kitu yenye
ukweli.
anasema ukweli.
tunaongea tunatafutilia ukweli.
Si amesema ako na evidence.
Uko na mapicha ambazo ulitumiwa za watoto wako ambayo imechapwa, huyo amewachapa?
Sidhani kama itakuwa of importance kuziangalia saa hizi kwa sababu this is a police
Wacha waangalie.
Tunataka wacha
case.
Okay.
As we talk right now, it's a police case.
waangalie tujue.
Nikitoka hapa ninaenda
Ona Wanjiku.
Wacha
polisi.
Wanjiku,
waangalie kama ni police
Yes.
wacha mimi napenda nijue ukweli, si
case twende.
Kweli.
ndio?
Yes.
Hata ni prove watoto wangu kama wanachapa because unajua kweli nilikuwa na doubt. Unaona venye alisema watoto wangu wanapigwa wako na alama, nataka nione
Yeah. Na ukasema
Oh.
hizo alama.
Sasa wewe pia umeanza kunidoubt.
kuna walikuwa wanalia. Ngoja kwanza.
Mimi nataka nijue.
Ngoja. Unataka nitoke kwa hiyo ndoa yako. Mbona unanidoubt na nimekaa na wewe?
Usitoke. Si simu ndio, sikia, si simu ndio hii hapa ameleta.
Ni nini?
Nipe tu simu.
Hey.
Amesema ati kuna doubt.
Hey.
Wanjiku, nipe tu simu tafadhali.
Tunataka tujue ukweli.
Hey.
Unaona?
Nitaenda nayo police station.
Hata mimi nione kwa macho yangu.
Yes.
Unaona hata tukienda police station yenye anasema tukue na proof.
Hey. Kama ni hivyo umeanza kunidoubt, heri nitoke basi niende.
Sasa unaenda wapi?
Hakuna.
Ni sawa. Nataka utufungulie simu Damaris. Fungua simu yako tuwekee password. I'll just hold on to it. Unaweza toroka.
Lakini tungeangalia police station.
Ona huyu mwana.
Mimi sikuwa kwa sababu this is a police case.
Kwa nini tuangalilie police station? So do
Police case ya
It's a
you have the pictures
nini?
police case.
here or you don't have?
Hey. Mbona
Wanjiku.
Ona anashindwa hata kujitetea na simu ni
una sita sita ni nini? Ni
Ni nini
yake.
nini?
ni nini?
Sisi tunataka kujua ukweli.
Do you have the pictures or you don't have? That is my question. Are they on this phone or they are not here?
Kuna mahali nimeziweka kwa sababu nataka kupeleka
Mahali gani?
Atoa
Hata kama
polisi.
tuone hapo.
mahali gani? Hata kama ni Google angalia.
So hata nikienda, let me just start with your gallery.
I just check.
So tukianza huku kwa gallery, naona ni mapicha za kawaida. Mostly zako.
Aseme ukweli huyu mwanamke.
Amesema ako na proof. Sasa tunataka tuone hiyo proof.
All photos, status, camera, pictures.
Niko na proof. Can you keep quiet? Wewe umefanywa zuzu wewe.
Sasa ni sawa. Tunataka tuone hiyo proof hiyo yenye anasema hiyo.
Acha tuone.
Umefanywa zuzu. Nakwambia wewe umefanywa zuzu kabisa.
Haina shida.
Eh? Watoto wako watateseka hivi.
Tunataka tuone hiyo proof.
So hauna picha zozote za
Watoto wako watateseka.
Ani mdomo kila
Mdomo chu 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 kila mahali.
Because you know these are serious allegations, si ni kweli?
Chu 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 chu
I know.
Na ni about watoto.
kila mahali.
I know.
So hapa kwa gallery yako sioni picha zozote.
Mimi ndio nitamfunga, mimi ndio nitakuweka ndani.
Utaniweka ndani aje na watoto wako wanateseka?
Kama haiko hiyo proof, kama hakuna, itabidi tukuweke ndani.
Watoto wako wanateseka.
So kwa picha ziko wapi?
Utaniweka vipi? Kwa saizi nimefanya aje? Kwa saizi ni kuna mahali nimeziweka.
Okay, haziko hapa.
Haziko hapo kwa saizi. Yeah.
Aliweka wapi sasa?
hey.
Ona.
Ona huyu mwanamke tena. Unaona venye ameanza kuchange statement.
Unaona venye anaruka ruka sasa maneno. Na hivi ndio alikuwa anafanya.
Mara anasema iko kwa simu, mara anasema si wewe sema ukweli. Unasikia?
Mimi nakwambia ukweli.
Ati ameweka na alisema iko kwa simu na simu yake ndio hii hapa.
Okay.
Eh?
Sasa what we are going to do, nitaanza tu pole pole. I will go back to your call logs, nione unaongea na kina nani, tuanze hapo. Kwa sababu kwa picha sijaona picha zozote. Haya.
Mtu anatoka tuko kuingia kwa boma ya wenyewe.
Nani ana
Ati boma wenyewe kama uliacha miaka 2 ulikuwa wapi?
Ha? Mtu atoke huko kupe kupe kupe.
Naona hapa kuna mtu anajiita Nicole.
Tuone kama
Nicole ni nani? Nicole ni nani?
Wanjiku, hiyo simu ungeachana nayo.
Mimi sijui Nicole.
Haujui Nicole? Dadako anaitwa nani? Because I heard you saying your sister is called Nicole.
Oh, Nicole, yeah. She's my sister.
Wamezoea kumuita na jina la pili.
Eh.
So Nicole ni dada yako ama huyu si huyo Nicole? Kwa sababu nakumbuka kwa tukianza conversations uliniambia kuna dada yako anaitwa Nicole.
nyumbani wamezoea kumuita na Simiyu.
Nyumbani
Sasa Nicole ni ile ya huyu ndiye ana nini amezoea.
Okay.
amesave hivyo.
So huyu ni dada yake ama huyu si dada yake? Huyu ni mtu tofauti?
Dada yake.
Okay. Huyo ndiye anakupatianga udaku za nyumbani.
Yeye ananiambia amependwa. Unajua sikutaka kusema hapa kwa sababu kama you are recording anything sitaki kukosana na my in-laws.
Ona Wanjiku.
See, when you came here you knew we are recording everything.
Wanjiku.
So in-laws wako wataona hii video whether you like it or not.
Wanjiku.
Okay?
They will see.
They are going to see this whether you like it or not.
Wanatakana wajue ukweli. Wanatakana wajue ukweli.
Wacha ikufurahishe kabisa.
Aya, niulize tena, kuna mtu hapa anajiita mamu, huyo ni mzazi wako?
Kabisa.
Ndio.
Okay. Namba zingine haujasave.
Mm.
Kuna mtu anajiita Jackie.
Za mpango wa kando.
Jackie ni nani?
Rafiki yangu.
Okay. Mama Rose ni nani?
Jirani.
Ala, anajua Mama Rose. Hey, hapo kuna maneno sasa.
Jirani.
Tulikuwa tunaishi naye kule kwengine kwangu penye
Sasa hapo ndio kuna maneno.
Okay.
nilitoka, ndio.
Hey.
Okay.
Hapo ndio kuna maneno.
Wewe unamjua huyo Mama Rose?
Huyu mwanamke mwenye ananikatazanga nisikae na yeye. Huyo tu mmoja.
We. Fitina na fitina mingi sana huyo.
Hey. Hey.
So wewe una keep in touch na watu wenye bado mlikuwa mnaishi nao?
Na alihama area.
Mpaka nijulie watoto wangu hali yao vile wako.
Hey. Hawezi call baba yao direct.
Mwanamke huwezi wacha watoto wako hivyo hivyo tu.
Hawezi call baba yao direct mpaka
Baba yao mgani mwenye ushachanganya kichwa.
ako mwanamke, huyo mwanamke. Hey.
Haya, naona hapa hivi kuko na sis. Most of these ones haujasave lakini
Si ni mpango wa kando ama hujui?
zenye hajasave.
Wenye ana meetingi nao.
Sawa, nitaingia kwa messages zako nione mnaambiana nini. Kuko na Airtel, kuko na my airtime,
Ala.
So umenyamaza nini?
kuko na
Ona
Unataka niongee nini? Niweke maneno kwa mdomo basi niongee. Unafikiria mimi ni pepetoto kama wewe?
Umejua ukweli unakufikia.
ameanza kutetemeka kwa manguo.
Kutetemeka nini? Ngojeni saa ile mtalala police station.
tutulie tu, Mshwari.
Tutalala police station. Wewe ndio utalala police station kwa sababu ya kudanganya evidence zenye hauna.
Okay.
Nasema ati watoto wangu walikuwa wanapigwa, watoto wangu walikuwa wanapigwa.
Watoto wangu wanateseka.
Watoto wangu wanateseka. Wewe una
Niko na hiyo
Tutulie
mtoto gani?
evidence.
mzee, tutulie.
Yeye ana mtoto.
Let's all be here on this phone, okay? Najua mnahisi vibaya lakini nataka to concentrate so that I can find what I'm trying to find. Kwa messages there is nothing much. Uko na WhatsApp kwa hii simu?
Niko nayo.
Okay. Alright, nikiingia kwa WhatsApp yako naona unaongea ongea huku na watu. Acha nione. Naona hapa kuko na hadi huyo Mama Rose. Huwa mna chat.
Tuna chat kwa sababu mpaka nijue watoto wangu vile wanaendelea. Hakuna kitu mbaya hapo. Ni jirani tu kule kwengine.
Kujua mbona asinipigie simu direct.
Kwa nini usi co-parent na mzee unapigia yeye anapea watoto mnaongea? Kwa sababu si that's how people do it when they are not together.
Kama
Yeah.
Kwa sababu tulipoachana tuliachana hali mbaya.
hataki kuongea na mimi direct, mbona asipige simu apatie watoto?
So sikutaka kuinterfere na naambiwa tena yuko na bibi.
Nani anaishi na watoto?
Okay.
Nani anaishi na watoto? Mwenye anaishi na watoto ndio ungeongea na yeye.
Alright.
Wewe sijui unaongea kama nani?
Aya, nikiangalia profile, let me just go to the profile ndo mniconfirmie kama huyu ndio huyo Mama Rose. That is the lady.
Yeah.
Okay. Nitapitia tu nione wanaongea kuhusu nini hapa. Mnaongeanga ongeanga, but I'll go to most recent communications nione mnaambiana nini. Naona hapa ni wewe unamutext ukimwambia habari Mama Rosie, anakutext anakuambia niko vizuri, labda wewe. Wewe unamjibu unamwambia niko poa, uko kwangu hali ikoje? So you are asking about your children.
Nilikuwa namuuliza tu hali watoto wangu wakoje.
Okay.
Mbona asinipigie simu? Hiyo ndio mimi nataka tu nijue. Mbona asinipigie simu anapigia majirani kuuliza wa nyumba yangu iko aje?
Nipe tu hiyo simu.
Ngoja kwanza, anakutext hapa anakuambia hawako sawa.
Unamuuliza kwani nini inaendelea? Anakujibu hapa anasema bado yule mwanamke yuko.
Nipe tu simu yangu tafadhali.
So huyu mwanamke ni huyu.
Ngoja.
Tafadhali Wanjiku, nisaidie na simu yangu.
Nyamaza wamalizane na hizo nini.
Wewe acha tusome text.
Usiwe kwa hii police case tafadhali, nisaidie na simu.
Unamuuliza hapa kwani haukuongea na Zawadi?
Nisaidie na simu Wanjiku.
Hey.
Sasa if you want to play it like that, mzee anataka kuja simama hapo na yaya so that I can get a chance
Nisaidie na simu. Nipe simu yangu.
Ngoja, we
Nipe simu
to read these
relax.
yangu tafadhali.
messages.
Relax, wasome message
Yes, just
Nipe simu.
wamemaliza.
Wewe
stand there.
Just
unanishika kama nani?
Kuja mzee.
Wewe ngoja kwanza tunataka
Simama hapa mzee kando
Maid ya watoto wangu.
tuone, ngoja tuone.
yangu. Nataka usimame hapa kando. Stand here. You come here. Nataka nisome hizi messages. Kuja hii side ingine. Usimame hapo umzuia. So I want to see what you are hiding here. Haya. Unamuuliza hapa ati kwani haukuongea na Zawadi? Zawadi ni nani?
Mtoto wetu huyo.
Mtoto wenyu. Okay.
Nipe simu yangu tafadhali.
Huyu neighbor anakutext anakuambia niliongea na yeye nikamwambia vile ulisema.
Nipe simu yangu. Tafadhali nipe simu yangu.
Nyamaza wamalize kusoma message.
Ukajibu ukasema ulimwambia aambie babake huyo mwanamke anawachapa na kuwanyima chakula.
Wewe nyamaza. Kudanganya,
Hey.
Nipe simu yangu.
uongo. Uongo ndio mingi.
Wacha kuniongelesha.
Mimi nakuongelesha uongo.
We mwanamke umesikia?
Kurudi na rudi.
Umeona vitu
Urudi kwa sababu una
Kurudi na
zenye ulikuwa unaongea?
uongo.
rudi, kurudi na
Ngoja.
Uko na uongo.
rudi.
Unaona vitu zenye ulikuwa unaongea?
Wacha kuni nini?
Unajua
Wacha kuni point.
Wewe wacha, ni
unaweza kuunda saa hii.
Wacha kuni point.
uko na uongo mingi.
Wacha kuni point.
Huyu mwanamke akakujibu hapa akakwambia
Nini?
Wacha kuni point.
Songa hapa hivi.
Toka hapa. Wacha kuni point.
kuja simama huku.
Wacha kuni point.
Huyu
Ni nini na wewe ni mwizi wa bwana? Wewe ni mwizi.
Usi mwizi, aliingia nafasi yako.
mwanamke alikutext hapa akakwambia ndio nilimwambia juzi niliona mzee na huyo mama wakigombana, labda hii plan ita work.
Sasa ona.
Ukamtext ukamwambia
Kurudi kwangu ni lazima.
Hakuna mahali unarudi, unarudi wapi?
So niulize swali, ni plan gani ndo ita work?
Hakuna nafasi yako.
Hakuna plan.
Hey.
Hakuna plan.
Wewe ukamjibu.
So umekuwa speechless, ndio?
Hakuna plan.
Umekuwa speechless. Hawezi jiexplain. So ndio ulikuwa unasema ati mimi nilikuwa natesa watoto wako.
Hakuna plan. Wewe.
Kumbe hivi ndio mnapanga njama na huyo neighbor, si ndio?
Wewe.
Unakumbuka neighbor mwenye ulinikataza? Huyo Rose.
Mama Rose.
Ndio huyo.
Mama Rose.
Ndio huyo ndiye anaongea na yeye. Umesikia?
Unamujibu, unamwambia make sure uambie Zawadi ainsistie babake huyo mama anaendelea
Haufaulu. Hey.
Wewe
Hey.
kuwachapa.
unataka tu kubeba watoto ufala.
Hey.
Kwa sababu walikuwa washaniambia
Akakujibu, walikuwa wamekwambia nini?
Anataka kubeba watu ufala.
wanachapwa.
Akakutext hapa akakwambia sawa.
Hiyo plan tulikuwa tunaongelea hiyo ni kitu ingine.
Tuko hapa
Hiyo plan tulikuwa
Wacha kuchange maneno.
hakuna.
tunaongelea hiyo ni kitu ingine.
Wacha kuchange maneno.
Hiyo ni kitu wenye tunatakana sisi wote tujue.
Hey.
Si amesema ako na proof. Na hiyo proof ndio tunatafuta.
Ngoja kwanza mzee, ngoja kwanza mzee. Wewe unamwambia hapa lazima nipiganie kurudi kwangu. Huyu mama anakujibu anakuambia akirudi tu. Wewe unamjibu hapo unamwambia leo ambia Zawadi achune mtoto mdogo, babake akirudi waseme ni huyo mama
Aje. Ona tu.
Hiyo ingine si mimi nilitext.
alimchuna.
Wanjiku, angalia tu penye ako na akili ya
Hey.
Si wewe
Hiyo ingine si mimi nilitext.
ujinga. Angalia tu.
ulitext na simu ni yako.
Wacha kuniongelesha.
Akakutext akakwambia okay, ndafikisha ujumbe.
Hey. Hiyo ingine si mimi nilitext.
Ni nani alituma?
Sijui ni nani. Hii simu tunatumia na watu wengi.
Na simu ni yake.
Huyu mwanamke kitu ya kwanza ni muongo.
Simu ni yake. Ni muongo
Hiyo simu tunatumia na watu wengi.
Na yenye nimesema tu hapo yote,
sana.
Hiyo simu tunatumia na watu wengi.
unaona? Hakuna mahali unarudi, unaona? Hakuna mahali unarudi. Hao watoto naendelea kulea. Hata in fact chukua hao watoto wawili wakuje.
Ona Wanjiku, soma hizo text zote, tunataka tujue nini iko kwa hiyo simu.
Hao watoto wawili wakuje.
Unajua hiyo simu kwanza hata sikuwa naishika.
Haezi kaa na hao watoto.
Nyamaza, nyamaza.
Hakuna, haezi endelea kukaa na hao watoto.
Sasa mimi nataka kuuliza, wewe ndio unatuma watoto wako wadanganye baba yao?
Hauko unanishika. Nakuuliza.
Because that is a very serious offense.
Hapana, hapo si mimi. Huyo si mimi.
If you don't have any proof huyo alikuwa anachapa watoto.
Huyo si mimi. Proof niko nayo.
Proof iko wapi? Na hapa naona ni wewe ndio
Iko wapi na hakuna simu ndio hii.
Nakwambia ni police case.
unapanga vitu.
Proof niko nayo. I'll produce it there.
Hakuna proof
Hey.
You will produce what there?
yenye hakuna. Aje na waila ana kwa simu.
Na hapa naona ni wewe ndio unapanga, unaekelea mama
Yeye ndiye ana plan, ana
Hapana, hiyo
mwingine.
plot kila kitu.
ingine si mimi, si mimi.
Na simu ni yake.
Hey.
Aje sasa na simu ni yake.
Hizi vitu zote mume wako amekuwa akisema hapa ni za ukweli?
Hapana, huyu mume wangu ni muongo.
Guy.
Sasa ni muongo na kila kitu iko hapa
Hey.
Ni muongo.
kwa simu, yeye ndiye anadanganya. Yes, ndiye anadanganya.
Huyu mwanamke ni muongo mwenye hata sijai kutana na mtu kama wewe muongo.
Ni muongo, unanijua, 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 unasema huyu mwanamke ni muongo.
Kwani hizi text hazikutambui wewe?
Zinasema kila kitu kumuhusu.
Hey.
Ati ambia Zawadi achune yule mtoto mdogo, ambie babake.
Ningelijua hata singeni.
Ndio isemekane mimi ndio nimechuna huyo mtoto nimemuumiza.
Ningejua Wanjiku singekuja hapa kwako. Ningeenda kwa pasta na tu wamuite huyu kwenye
Si unaona?
Ungeenda kwa pastor because hapa sisi tunafunua
pasta.
Ukweli, tunataka ukweli.
ukweli wote. Tunafunua ukweli wote and I'm going to go through this phone even further.
Hata una aibu, hana aibu kabisa.
I'm going to go through this phone further.
Ningeenda kwa pasta, ningeenda tu kwa pasta.
Hana aibu kabisa.
Because hapa naona unaongea na majirani wako wa kitambo ukiplan mambo.
Sikujua kabisa.
We soma hiyo message tusikie.
What else are you doing that we don't know?
Soma hiyo message kabisa zote, tunataka tujue.
Ukikuja hapa lazima tufunue ukweli. Hapa hatuna mchezo hapa.
Aki
From here I'm just going to the police station direct.
Where?
Niko na hiyo evidence.
sikujua uko hivyo.
Polisi si ndio tunakupeleka.
Maliza haraka na simu
Yeye ndio tutambeba
Sasa
yangu nipee,
tumpeleke.
ngoja niulize, because I can also see here wewe unatuambia ulikuanga home, si ni kweli?
nataka kwenda.
We want to see.
Maliza haraka na simu yangu, nataka kwenda.
Eh? Naona hapa hivi unaongea na mzazi wako. Let me just see what is happening.
Sasa unataka kusoma message za mama yangu hapa? Mbona uanze kusoma message za mama yangu hapa?
Kila kitu. Kila kitu.
Kama hakuna kitu una hide, ni nini unatetemeka?
Kila kitu. Wanasoma kila kitu hapa.
Wewe unataka kujua juu ya mama yangu kwa nini?
Kila kitu.
Nataka kujua ukweli. Juu kila kitu yenye umesema hapa ni uongo.
Tunasoma kila kitu. Nataka tusome kila kitu na tujue.
Tukimaliza pia simu yako ulete hapa tuone hao mabwana zako wawili.
Haina shida.
Sasa ngoja nikuulize kwa sababu I can see some conversations here. This is your mother. Huyu ndo mama yake. Okay. Wanaongea. Mama yake anamtext anamwambia, we dama, unakujia hawa viumbe wako lini? Hapo ni watoto wako mnazungumzia? Okay. Kwani unamjibu unamwambia, mama, nipe muda najaribu kupanga vile nitarudi kwangu.
Kwako wapi? Kwako wapi?
Mama yako akakuuliza the same thing.
Kwako wapi?
Akamuuliza kwako wapi? Na Derrick ama Benjamin?
Naona uko sawa. Naona uko chonjo.
Huyu ni Derrick.
Mamangu
Benjamin ni nani?
Sasa Benjamin ndio nani?
saa ingine mamangu anachanganyikiwa.
Mama haizi
Mama hizi changanyikiwa.
Mamako anachanganyikiwa.
Kama kuna mtu anasemanga ukweli ni mama.
ni mama.
Okay.
Ukisikia tu mama amesema tu tap, anajuanga tu siri zote za dota wake ziko kwa mikono yake. Sasa huyu dama,
Huyu dama akajibu mama yake hapa akamwambia, sasa mam, utashinda ukinikumbusha mambo ya Benja.
Wewe una
ukweli imejitokeza.
Mama yake akajibu,
Benja ni mtu alikuwa kitambo.
Kwanza tuambie Benja
Hakuna
ngoja nyamaza, nyamaza, nyamaza tusikie kutoka kwake.
ni nani?
Benja ni nani?
Mtu alikuwa kitambo kwa maisha yangu, kitambo kitambo kabla niolewe na baba Zawadi.
kitambo na hizi text za juzi.
Okay. Okay. Ukamwambia hapa, wewe unamwambia ati sasa mam, utashinda ukinikumbusha mambo ya Benja. Mama yako akakwambia, nani alikutuma upate mtoto mwingine na watu wajielewi?
Congratulations, kumbe niko na mtoto mwingine. Huyo ni wangu kweli?
Ukatoka kwa ndoa yako mzuri, sasa ona unahangaika.
Huyo ni wangu kweli? Ona Wanjiku, huyo ni wangu kweli?
Nilitoka kwa nikitoka kwako sikukwambia nilikuwa na mimba.
Huyo ni wangu. Huyo ni wangu huyo.
Lakini huyo kuna mtoto mwingine yako.
Mimba ya nani?
Lakini huyo Benja ni mtu wa kitambo.
Mimba ya nani? Mimba ya nani?
Yako.
We.
Kama alisema hakuwahi kukuza kwa kitanda.
Kila mwaka huyo alikuwa ananipea mimba.
Hey.
Si ufanye hesabu yako.
Aje we, chunga sana venye
Ngoja.
Eh?
unaongea.
Ngoja, so mama yako ako na watoto wangapi nyumbani?
Watoto wangu wenye wako nyumbani ni watano.
No, watoto wako wenye mko na watoto 6, si ni kweli? Wewe ulienda na wawili.
Watoto wangu wenye wako na hawa ni wanne. Wale wenye niko nao ni wawili.
Wamesema wewe, wamesema wa kwenu.
Na wenye niko nao kwetu ni wawili, na ninaongeza mmoja mwenye nilifanya nini, nilipata nikitoka kwa huyu na nilikuwa na mimba. So watoto ni watatu ndio.
So uko na watoto watatu. Na huyu alikuwa anajua
Ngoja.
Ni wake, ni mtoto.
uko na watoto watatu nyumbani.
Hakuna.
Nilikuwa bado sijamueleza, ndio nilikuwa nakuja leo, nilikuwa nimueleze nimwambie kuna mtoto mwingine.
Ngoja. Ngoja. Hebu nikuulize swali.
Okay.
Nikuulize swali.
Benja ni bwana wa kitambo kabisa, yani boyfriend, hata tukuolewa,
Sasa kumaanisha ako na
Nikuulize.
hatukuolewa.
alikuwa na to play.
Huyu saa ile unaweza fanya DNA.
Alikuwa na to play.
Ngoja.
Unaweza fanya DNA, ni mtoto ni wako.
Wacha nimuulize swali.
Alikuwa na to play.
Kama bwana alisema we ukitoka kwa hiyo nyumba hamkuwa mmefanya sex,
Ulikuwa
Hey.
hakuna kitu hiyo mimba
anakuuliza,
Aje sasa inatoka aje?
ilikujia wapi?
Ni kwa malaika ama aje?
Ulikunywa na maji, ulikunywa na maji.
Ni malaika ama?
ulikuwa.
Unachezwa, hiyo mimba si yako. Hiyo mimba si
Najua,
Mimba ni yako.
yako.
najua, najua,
Mimba ni yako.
Unachezwa.
najua. Mwaka mmoja sikukuguza.
Huyu mwanamke ni muongo.
Mamangu anachanganyikiwa.
Mwaka mmoja sikukuguza.
Kwa nini mamako akuulize nani alikutuma kupata mtoto mwingine na watu wajielewi? Ukatoka kwa ndoa yako mzuri, sasa ona unahangaika.
Yeah, sasa mama anasema ukweli.
Wewe unamjibu hapo unamwambia, mam, nimesema Kujia watoto wangu nipee wiki 2. Mama yako akakwambia haya basi tuma pesa ya maziwa na Pampers, huyu Pius anashinda akilia huku juu ya njaa.
Nipatie simu, nipatie simu yangu.
Sasa Pius kumbe ndio.
Pius, wewe unajua Pius?
Mimi sijui Pius hadi sijui.
Haujaisikia Pius?
Hata sijazaa mtoto anaitwa Pius.
Nipatie simu. Mtoto wake ni mtoto wake.
Sijui mtu anaitwa Pius.
Mtoto wake, nimekwambia watoto sasa ni watatu nyumbani.
Sijui Pius, sijui ati kina Benja wenye anasema sijui
Ni mtoto wake.
So mko na watoto 7.
Benja kina Pius.
Tuko na watoto 7, lakini nilikuwa nataka yani saa ile ninarudi nimpe kama surprise ya kwamba kuna mtoto mwingine.
Hiyo ni uongo.
Na hebu
Apate nani surprise?
Okay.
Yeah.
ona, sukatishe tu hiyo uongo yenye uko nayo.
Okay.
Unajua jua it makes sense. There is no way unaweza pata mimba na uja have sex na mtu and yet you are claiming that ulitoka kama uko na
Mwaka mmoja.
Hiyo ni maneno
mimba.
Mwaka mmoja.
ya mimi na bwanangu kuongea, si maneno ya wewe kukuja hapo kuanza kusikiza.
Hey. So huyu mtoto watatu ulikuwa unamletea kama surprise.
Ilikuwa surprise.
Surprise kutoka kwa nani?
Ilikuwa surprise.
Kama mwaka mmoja tu kulala na yeye.
Sasa hata mimi swali yenye niko nayo ni let me just find kama huyu Benja ameseviwa kwa hii simu, kwa sababu nataka kujua huyu Benjamin ni nani.
Wanjiku, time nilikuwa
Ati Pius.
Wewe ngoja,
Ati
nataka kwenda.
umekuja hapa, ulikuwa unakuja hapa ukifikiria aje?
time wewe nyamaza.
Nilikuwa nataka kwenda, kuna vitu nataka kwenda kufanya.
Benjamin ni nani? Ndio hii imejitoa hapa, si ndio huyu?
Naona Benjamin na.
Alikuwa ameseviwa Benjamin na Kalave moji na wamekuwa wakiongea ongea huku.
Ai.
Lakini naona ni wewe unakulishwa ma blue ticks. Ati unamtext unamwambia huyu ana text Benjamin. Ngoja hata ndio hii profile ya Benjamin. As we can see it is a guy slightly older than you. Okay? Unamtext hapa huyu Benjamin unamwambia ongea. Unamtext tena unamwambia basi tuma pesa ya mtoto sina chochote.
Yaani wanaume hawana haja na wewe mpaka unawalazimisha wakuongeleshe.
Kwa nini unamwambia basi tuma pesa ya mtoto sina chochote?
Hey.
Mpaka anatumana watumane pesa.
Sasa ni mtoto mgani unaongelea
Hiyo message
Mtoto gani anasema?
hapa?
sijui imetoka wapi. Kwa sababu
Nimetype Benjamin kwa simu yako.
Kwani tuongeangi na
Nimetype Benjamin kwa
Ndio hiyo mpaka hata mimi
nipe simu
simu yako.
naona ni Benjamin.
yangu, nataka kwenda by the way.
Si wewe ulikuwa unasema Benjamin ulikuwa unaongea na
I want to go. This is
Naona mimi
yeye
going to be a
ni Benjamin,
kitambo.
police case.
hata mimi naona ni
Sasa hizi
I want to go.
Benjamin.
message zimetoka wapi recently? Kama ulikuwa unaongeanga na yeye kitambo, mbona zinakuja sahi?
Ati Benjamin.
Hizi za recent
Mara Pius.
Wewe unaongea kama nani?
zimetokea wapi? Wacha uongo, sema ukweli.
Wewe unaongea kama nani?
Anaongea kama mke wa nyumba.
Ninaongea kama bibi yake.
Wewe bado una text hapa Benjamin, unamwambia ati Benjamin, najua unasoma messages zangu, nitumie pesa. Bado unamtext unamwambia nimeshinda.
Na anasema ni wa kitambo.
Ati nimeshinda nikikwambia mtoto ni mgonjwa na hutaki kushughulika. Akikufa nitapika nikarange na nikulete na ugali ukule usikie vizuri.
Anashughulika aje na mtoto anasema ni wangu. Ana roho mbaya, roho chafu. Ndio sababu nilisema ana utu.
Benjamin anakujibu, anakuambia ukikuja kukaa na mimi hatuku agree upate watoto. Wewe ukashika mimba.
So kumbe venye alitoka kwako alienda akaoleka.
Akaenda kuolewa, akapatikana na Benja huko,
Hey.
Wewe unaongea kama nani?
wakazaa Pius.
Naongea kama bibi yake.
Tutaongea na yeye peke yake.
Huyo ndio bibi yangu.
Tutaongea na yeye peke yake.
Mama, jiweke vizuri sasa, ukae nafasi yako vizuri.
Unaona? Heri ungesema tu ukweli from the beginning. Yaani mpaka vitu unaona wewe hakuna nafasi unarudi kwa sasa watoto wakisikia story kama hii ati tena wako hey.
Hii story ishe. Mpaka wamefunua kila kitu. Atasema nini?
Na kuhurumia by the way. Hii story inaendelea lakini itaendelea.
Wanjiku, umemaliza, unisaidie na simu niende.
Haiishi.
Sijamaliza, actually I'm just starting. No, I'm just starting.
Ndio, soma kila kitu, kila kitu, kila kitu.
Naona huku messages. Benja anakutext hapa, hataki story yako.
Kila kitu.
Anasema ati wewe nilikupa ukikuja kukaa na mimi hatuku agree upate watoto. Wewe ukashika mimba nikakupea pesa utoe, ukakula nyama.
Kumaanisha akitoka kwangu, kumaanisha kutoka kwangu,
Kwa hivyo
Ni Benja ndiye
Nilienda nyumbani.
sherekea huyo mtoto vile ulikuwa unasherekea hiyo
alimchukua.
Wanjiku, kumaanisha akitoka kwangu hakukuwa,
pesa.
Hizo messages si zangu.
we nyamaza, nitakuweka kofi. Akitoka kwangu hakukuwa na mimba. Si ndio? Ameenda kwa Benja, wamekaa, hawakuagree wapate mimba. Ameenda ameshika mimba na akapata mimba by force, mtoto mwenye anaitwa Pius, mwenye anataka kunidanganishia
Akapata by force.
Ati ni wako.
Lakini
ati ni wangu. Mpaka huyo ameenda extend anamwambia sijui tumana pampa, sijui pampa, sijui pesa, sijui za nini.
mpaka huyo pia amemshinda kulisha. Amemshinda kulisha hata hao wawili, hata sijui sasa.
Hizo messages hapo WhatsApp, you know anyone can use.
Sasa watoto wawili wanakaa aje?
Ni vile wewe understand. Sidhani hata kama uko na smartphone. I don't think you own a smartphone.
Ako nayo, haizi kosa.
Haina shida.
Smartphone mtu yote anaweza tumia WhatsApp.
Si ati najionyesha nitembee nayo.
Haizi kosa.
Si ati najionyesha nitembee nayo.
Sasa because mzee huyu Benjamin anamwambia you already knew I had a family, usijaribu kuniharibia familia.
Hauna.
Na mimi pia namwambia hivyo hivyo, namwambia hivyo hivyo. Niko na bibi, mimi simuhitaji. Alete watoto wangu yaende zake.
So huyu Benja alikuwa na ako na mke na ulijua na bado ukazaa na yeye.
Arudi kwa Benja.
Nimekwambia hizo text sijui.
Sasa unataka kurudi kwako.
Hizo text sijui nani alikuwa na text Benja.
Ati ajui text na niko kwa simu yake aje?
I don't know. I don't know who was texting.
Ita aje?
This is a smartphone.
Huyo anataka apigwe, unataka kupigwa.
Unless ujue wewe wachana mimi.
Wewe unataka kupigwa, unataka kupigwa, unataka kupigwa,
Wachana na mimi kabisa. Wachana na mimi wewe.
Wachana na yeye babe.
unataka
Wachana na yeye.
Wachana na mimi.
kupigwa.
Wachana na yeye huyu aende. Wacha aende.
Wachana na mimi.
Unataka
Niende wapi?
Huyu hakuna
kupigwa wewe.
Niende wapi?
haja ya kubishana na mtu kama huyu. Chenye wewe unafanya uende watoto wakuje tuishi na huyu aendelee na maisha yake.
Nipe simu yangu kama umemaliza, nataka kwenda.
Hata hii simu usimpatie.
Ni value gani ataini?
Leta, nipe.
Simu gani? Nipe simu yangu.
No, give me the phone.
Simpei.
No, give me the phone.
Nipe simu yangu, nilinunua na pesa zangu. Can you
Ukujie hii simu.
Give me the phone.
phone your phone?
You
Can you
Na ona.
are on my show.
phone?
Bring this phone.
Utaenda polisi.
Peana simu.
Don't take someone else's phone. This is someone else's property. You can't have it. Ama ni wewe uliinunua?
Haezi nunua simu kama hiyo.
Hebu funga mdomo.
Wewe nyamaza.
Mapato yako inaweza kutoshanisha hapa.
Shika simu yako.
Si umalaya yenye unafanya ndio
Kaeni hapo.
Kwenda.
inakununulia
Kwenda
Kaeni hapo.
simu.
Ninaenda
malaya wewe.
Enda.
polisi.
Kwenda.
Polisi gani hata itakusikiza?
Ninaenda police station.
Polisi gani itakusikiza na hizo manini?
Ninaenda police station na ninatoa evidence ya kuchapa watoto wako.
Aenda utoe.
Kwenda.
Evidence, hatujaona
Hana.
Ninaenda.
evidence yoyote hapo.
Hata una evidence.
Sasa kama hakuna
Kuna mahali
Hauna evidence.
evidence na una nini?
nimeweka, kuna mahali nimeweka na ninaenda
Iko wapi?
Iko wapi?
Wapi?
police station na
Wapi? Si upeleke.
Angels, I'm going to cut this here kwa sababu sasa amekuja show yeye mwenyewe ndiye ako kwa makosa, alafu anaanza kusema ati
Peleka. Kwenda huko. Peleka. Kwenda. Malaya.
wewe ndio
tumemuingililia.
Enda.
So I'm going to cut this here so that this family can go and solve their cases,
Enda kwa Benja. Enda kwa Benja.
Atakubali na
wakae nyumbani pamoja na wafanye harusi yao.
Enda kwa Benja.
That's been it from me, and as always, giving up should never be an option.
Enda kwa Benja.
Bye.
Acha niku.